Zaidi tukitaka kushinda juu ya hili, yote yanakuja kwa sababu ya sisi hatuko tayari kufanya umoja, ndio kinachotuumiza. Bila umoja hatuwezi kupasua, hatuwezi. Tufanye mpango wa kuwa na umoja. Hata mkiwa tano watano, kumi kumi, mnaunda kikundi kama walivyosema, kuunda ushirika. Ushirika ni muhimu sana. Hata kupata soko ni rahisi, kwa sababu tuingia kwenye mfumo ndani ya ushirika. Ushirika unatutafutia majenti, unatutafutia watu wa viwanda, unatutafutia soko. Kwa kikubwa ni kwamba tuachane na ule ubinafsi. Hapa pamejaa ubinafsi. Nafikiri mwenyekiti ni shahidi kwenye uuzaji wa na kupigia sana kelele, lakini unafika mahali unasema wananchi wenyewe wanaamua hivyo. Kwa ninachoomba, acha tunde hiyo kamati. Hiyo kamati ndo mahali pa kusemea, ndo mahali pa kuja kupiga kilio wilayani, ndo mahali pa kupata msaada. Lakini cha msingi kama nilivyosema, ushirika ni lazima. Ushirika ni lazima. Kwa sababu mkipanga ushirika, hakuna atakayeingia shambani kuiba, kwa sababu mmejipanga na mna mikakati yenu.
11, 14. Kwa hiyo tuna uwizi ambao yani kwa kweli ni uwizi ambao haufai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba tuwashukuru kwa kufika na kuja kutupa elimu hii. Mimi nilikuwa naomba hata kama itawezekana, yani tukiunda vikundi, basi kwenye vikundi vyetu hivyo tuwe na mizani yetu, pamoja na kwamba kule kwenye kituo tutakao kukusanyishia kutakuwa na mizani, lakini na sisi wakulima tuwe na mizani ya kwetu. Pindi tunapopima maparachichi tutumie mizani ya kwetu ambayo hatuwezi kujiibia wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama inawezekana hii kweli tuunde hiyo kamati ya kijiji ya ufuatiliaji na usimamizi wa ununuzi pamoja na kupita mashambani kuna nini. Lakini kikubwa zaidi kilio changu mizani. Yaani mizani kwa kweli ni udanganyifu mkubwa. Hao ambao wanatumwa kuja kununua ni kweli watakuja na tray limeandikwa kampuni fulani. Naamini kabisa huyu mtu hajaja bure hapa, amekuja kwa sababu ya ametumwa na ile kampuni, lakini kumbe sio.
Zao la maparachichi. Wenzangu vingine wameshazungumza. Mimi nataka nijikite kwa hao wanunuzi ambao mnawapa vibali vya kununua maparachichi. Kiongozi, wewe unawapa watu kununua maparachichi kwenye wilaya hii hii ya Rungwe, na hii hii wilaya inakuwa na bei karibia 20 za kununua maparachichi, na wakati wewe unatoa vibali mwenyewe, shida inakuwa iko wapi? Na wewe uko ofisini muda wote, kwamba kama ni bei, huyu anakuja, huyu anasema nanunua 1000, huyu 1500, huyu 3000, huyu 500, wengine 200. Na wananchi wa Rungwe tunauza kwa sababu hatuna pesa. Rungwe hapa pesa hazipo. Mimi mtu akiniletea shilingi 50,000 naona ni nyingi, nauza. Baadhi tu ya watu ambao tuna misimamo ndio hatuuzi maparachichi. Kwa mfano kama mimi nina maparachichi ya kujaa karibia semi, yapo sijachuma hata kidogo mpaka sasa hivi ninavyoongea, na hivi nifikiri mmeleta watu ili mnanipa bei tunaenda kuchuma, lakini bado mmetuletea kauli ile ile kwamba jamani, tulikwenda tumestopisha. Mkuu, mimi nakushukuru kwamba umewastopisha hao watu, lakini umewastopisha wakati watu wameshaibiwa, maparachichi hamna. Kwa nini? Na tuko Rungwe hapa hapa. Hiyo inaumiza sana. Kwa kipindi kingine, wilaya ya Rungwe hii, wilaya ya Rungwe mnakaa na viongozi kama hii, mnazungumza, mnakubaliana watu. Mkishazunguka tu nyie, mkitoka na magari yenu, na wao wanakuja na siasa zao, najua hapa yule alisema hiki sijui na nini, sika alikwenda, yani siasa nyingi kuliko kile kitendo halisi ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo mimi naomba viongozi kwenye hili, kwa sababu sisi tayari tumeshaibiwa na wachache sana tuna maparachichi, na tulio na maparachichi ni wale ambao tusenti hatutupigi chenga, twakula nyumbani, sawa. Lakini wengine hapa ukiwauliza walilima maparachichi, yani unamwambia sasa hivi habari za maparachichi haelewi kabisa, eh? Kwa hiyo niombe sana kwenye hilo la maparachichi liendelee. Maparachichi yamo shambani sasa hivi, na Rungwe hii maparachichi yanachipua muda wowote. Haya mlioyasema tuyafanikishe sasa.
Hilo nalichukua kama lilivyo na mtakutana na wataalamu hapa, watakuja, mwenyekiti tawasiliana, watakuja wataalamu hapa kuja kukaa na nyinyi, tutengeneze umoja au ushirikiano huo au ushirika huo, ili sasa tuweze kuwa na lugha hii moja. Mwaka huu nimesema tunaanza na kamati ile, si ndio? Kwa sababu hatuna nini vyama, lakini tungekuwa na chama tungekirasimisha hapa hapa tukakiongezea majukumu ya mazao ya parachichi. Unakuta chama ni cha labda kinashughulika na kahawa peke yake. Hii kamati, tutakapokuwa na kamati, kamati itakuwa na watu ambao sisi wenyewe tunaiamini, itakuwa inaweza kukaa ikatengeneza mpango mzuri. Ameongea mzee wangu hapo, tutakutengeneza mpango mzuri ambao sasa sisi tukija hapa tunausimamia. Naomba niwape mfano wa Njombe. Njombe ukifika msimu wa parachichi kama hivi, wanunuzi sisi tunawapa vibali. Tunapompa kibali mnunuzi hatumwambii kwamba naenda Ilolo au naenda Kiwira, si ndio? Tunamwambia ukanda ambao matunda yako tayari ni sehemu fulani. Sawa? Anatakiwa akifika kwenye kijiji chenu, mnakaa mnafanya mkutano kama hivi, mnajadiliana, mnaandika na muhtasari, wewe unataka kununua, bei zetu au bei za serikali ambazo zimetangazwa ni hizi hapa, si ndio?
Tuvisajili vikundi, tuende kwenye ushirika, yani AMCOS, tuwe na AMCOS ambazo zitatupa sisi nguvu ya kuongea lugha moja. Tukikubaliana hatufanyi, hatufanyi, tunafanya, tunafanya. Mwisho wa siku vyama vyetu vinavyokuwa vitakuwa ni vyama ambavyo vinakuwa na vinakopesheka. Si unajua kuna watu wa maendeleo ya jamii hapa na ushirika pia. Vyama vitakopesheka. Kwa hiyo zile shida ndogo ndogo ambazo sasa hivi anaweza akaja dalali anakupa hela tu kwamba bwana wewe chukua hizi alafu utaniuzia baadaye kwa bei ninayotaka. Angalau inakuwa inapungua hiyo, si ndio? Kwa sababu mkishakuwa chama ambacho kinaeleweka mnakopesheka. Kwa hiyo mtakopeshwa na benki ya kilimo. Siku hizi kuna benki ya kilimo, mnapata fedha zenu pale, mnatatua matatizo madogo, basi mnaendelea, mnalima, baadaye mnauza, mnapata faida yenu nzuri, mnarejesha fedha ile na maisha yanaendelea. Ni vitu kama hivyo ni vya kawaida sana, lakini tusipojiunga katika vikundi kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvipata.